Kwa hakika majukumu ya serikali ya kaunti zimewekwa kwenye fourth schedule ya katiba kwenye sehemu ya pili, yani part 2. Katika sehemu hii kifungu cha 13, kaunti ina jukumu na uwezo wa kudhibiti mihadarati. Hakuna kaunti nchi nzima zinazokumbwa na janga la mihadarati kama kaunti ya Mombasa na Lamu. Tunaona vipi vijana wetu na jamii nzima ikiharibiwa kwa matumizi ya mihadarati, cocaine, blue tablets, ecstasy, mongoka na nyinginezo.
He often came by my house and we'd smoke together.
Mwisho ikabidi na mimi nitamani kajaribu,
I asked him if I could try to find out what it was like.
ndo nilivyoingia.
Years of shooting up have destroyed his veins, and he misses a few times.
Asubuhi nikiamka kuna kashughuli nafanya. If you already do it, that something, get some money and then you go to buy the stuff. If you get some money too, nothing, another question, you go to buy the stuff. From morning to evening, maybe 4, 5. 4 stuff like this or 5 per day.
But the local market for this
Ombi langu kwa Rais Uhuru, rais wetu mpendwa, nataka kama vile alivyofanya Turkana, Rais Turkana, rais amekwenda kuandikiana mkataba, wameandikiana mkataba. Nataka mkataba kama ule aje aandikiane na sisi huku. By 2022 drugs zitakuwa zimeisha Lamu. Aandikiane mkataba na wazee wa kwetu, wazee wako tayari, washirikiane na wazee kama vile alivyoshirikiana na wazee wa Turkana. Tuje tusafishe miji yetu, tuandikiane mkataba kabisa. Drugs by 2022 takuwa is out of Lamu. Na musisikie kwamba ati drugs zingine zatoka Mombasa peke yake. Drugs zitatoka pia huko upande mwingine zikivukishwa hapa. Kwa hivyo pia Lamu yahesabika yatoa drugs zikipeleka kwengine. Kwa hivyo kuna hatari, nataka tushirikiane sote tusafishe. Manake mimi watu wamenionya, wameniambia wewe usiseme mambo ya drugs utakosa kura. Mimi siwezi niwe mbunge watu wote huku wawe mazombi, ati kisha mimi niwe mbunge nitafurahia nini? Niwe mbunge wa mazombi? Acha tusafisheni drugs, ukweli lazima tuseme, sio?
Sasa hapa twamuona huyu Captain Ruwaida ambaye ni woman rep yuwazungumza kuhusu kwamba rais awe hizi apate apelekewe habari ama azipate. Sasa haya ni mambo ya kuchekesha. Mwanamke mwenyewe huyu yuko kwenye bunge. Haya mambo ni kuzungumza kwenye bunge ili aweze kuyatilia nguvu yafuatiliwe. Wewe wazungumza juu ya jukwaa hapo ama vitotoroni, waambia watu mimi nitafanya kitu fulani, nitamjulisha rais. Wewe watakuwa tena kudanganya watu. Sasa wewe wasema hapo ndio yatakuwa yako hapo hapo, hujasema kitu hapo. Jambo kama hili yeye kama woman rep aweza kulizungumza kwenye bunge na spika akachukua yale maneno akayapeleka kwa wale wahusika, ili nini wale wahusika wakayafuatilia, na kama ikionekana haikufuatwa basi kikundi cha wale mabunge walioko pale wote wakae chini wayazungumze mambo haya, sio mkae barabarani mkizungumza, oh, sisi tunataka serikali ifanye hivi, sisi tunataka nyinyi. Mwawaambia nani? Mwawaambia watu tu pale. Huyo rais mwenyewe atakusikiza wewe? Kaya azungumze haya mambo kwenye bunge ndio kisawasawa. Na pia hizi kazi zinamhusu pia waziri wa usalama wa ndani, ili manake huyu bwana alete taarifa ukamilifu. Kwa nini haya mihadarati yanaingia pwani? Kwa nini haya mihadarati yatoka nchi za nje za Ulaya zimekuja kwetu? Kitu gani kimesababisha kuingia? Kuna ma custom representative ambao na mapolisi wahusika kufanya mambo kama haya, kuhakikisha ulinzi wa haya madawa yasiingie kwetu.
Kwa nini hii serikali inafanya hivi? Ama kwa nini wahusika hawa wanashindwa kuangalia? Hili pia ni jukumu la National Intelligence Service kukusanya hizi habari za uadilifu ili ijulikane, zimeingia vipi, yameingia vipi haya mali ya madawa ya ulevi, Ni nani wanaosababisha haya kuingia haya mihadarati? Kwa mwaka uliopita, mwaka mmoja mzima, watu wangapi wameshikwa kuhusu mihadarati? Na walanguzi ni wangapi? Na wauzaji ni wangapi? Kuna kesi za mwaka uliopita mzima mpaka hii leo imefika wapi? Ama mumefanya nini? Sio watu wakae, mkae kwenye majukwaa hapo, mkae mkizungumza tu mambo yasiokuwa na maana. Oh, mimi nitazungumza na rais, sijui atafanya hivi, atafanya nini? Zungumza ukiwa bunge. Wewe kama women rep umefanya upelelezi gani kuhusu haya ya mihadarati? Hapo wewe unapozungumza mitaani ama Lamu mbele ya watu, hapo sio mahali pa kuyazungumza wewe hayo mambo. Basi ni faida gani wewe kuwa MP ukae ukizungumzia watu barabarani tu, mimi nitasema naye tena nataka fulani rais afanye nini? Ingia kwenye bunge uyazungumze haya mambo kinanga ubaga, sio mudanganye watu kila siku. Nyinyi ni hao hao watu wa BBI tu, kisha makamu wadanganya watu. Wewe kama mbunge wa Lamu unaweza kukaa chini na idara ya usalama na pia ukawaita watu wa community pale, mkakaa chini mkajadiliana ya mambo, Mkauzungumza huu mswada kwenye bunge. Je, serikali pia imeweza kuangalia hawa matajiri vipi wao wanakuwa, mtu anakuwa na biashara yake akaweza kufanya mambo ya kupita kiasi, kwani yanapatikana rahisi? Hizi pesa zinazopatikana zinapatikana kwa njia chafu. Huwezi kuamka tu wewe kesho ukawa una pesa za kupita kiasi ukaambiwa nino. Kwa hivyo serikali ataka ifanye uchunguzi, ihakikishe hawa watu wanaoleta haya madawa ya ulevi washikwe, na ikiwa ziko kesi ambazo zimepita miaka ama mwaka uliopita mpaka leo zimefika wapi, watu wajulishwe. Ndugu zangu, hapa la kustaajabisha ni kuwa kaunti hizi hazijachukua hatua yoyote kudhibiti janga hili. Afisi ya gavana na kamati yake, mawaziri pamoja na bunge la kaunti likiongozwa na spika wa kaunti lina majukumu kuhusu kudhibiti mihadarati hii. Ndugu zangu, nataka kuuliza hivi, wamefanya ushirikiano gani na serikali ya kitaifa kuhusu mihadarati haya? Au wamefanya uhusiano gani na taasisi za kijamii? Pili, ningeuliza tena, wamefanya ushirikiano gani na vikundi vya kijamii, vikundi vya kina mama na vijana, professional, wazee wa mtaa na wajumbe wa nyumba kumi ili kushirikiana na kukamata walanguzi? Wamefanya nini hawa? Je, ndugu zangu, sababu ya kutowajibika ni nini? Kwani tumeona serikali ya kaunti ya Nyandarua imeweka jopo kazi kudhibiti ulevi, kwani mvinyo unaathiri vibaya wananchi wao. Serikali ya kaunti ya Kwale imepiga marufuku matumizi ya muguka na miraa. Mbona serikali ya kaunti ya Mombasa na Lamu haiwalindi watu wao kwa mambo kama haya? Hawajui kuwa wana jukumu hili au hawataki kutekeleza jukumu hili? Yote iwe sababu, ni dhahiri kuwa waliomo kwenye mamlaka hawafai na ni jukumu la wakazi kuwaondoa hapa pindi kura zijapo 2022. Nasema tujipangeni.